Mnajua history ya Kwa Mbae, kuna kitu imetufunza kwamba kalenda ya Mungu sio kama ya mwanadamu, cause hawezi niambia ni coincident watu walikuwa wanatafuta Kwa Mbae Kwa Mbae, alafu at the end of it after tumefika Kwa Mbae tunapata kumbe huyo mtoto ako na brother mgonjwa na kansa kwa hospitali na anahitaji usaidizi. Walai naye Mungu akikumark, Mungu akikumark ni hivyo. Ni hivyo guys, finally tulifika Kwa Mbae. Thank you, very important.
So Wakenya mmekuwa mkichanga, mkujua mnachanga juu ya nini? This is Lewis, brother wa Mbae. Na hii safari tunachanga because of Lewis. Lewis ni mgonjwa ambaye yuko na throat cancer na so far anapelekwa Nairobi for further treatment. So guys, keep on supporting the family of Mbae. Na Mbae alitrend because of the brother. Alisema anaomba lift na direction because of the sick brother. So guys, tukifika Nairobi, karibuni sana, mzidi kusupport. Nawekea hapo namba ya mama, mzidi kutuma pesa hapo. Ndio tuko na bili hospitali na bado pia tunaenda, bado tutakuwa na very big bill. So wale ambao mnazidi kutuma, Mungu awabariki sana. And hapo wakina Mbae at least wana pia nani amefurahia kuona brother yake. Yeah, at least Mbae amefurahia. So Wakenya ambao mmetuma shilingi 10, shilingi 20, tunashukuru sana. Kumbuka sasa tumeamua tuko na main harambee tarehe 26 na I will give you more updates. For now guys, we are going to Nairobi. We'll visit guys is the 26 on Sunday. Na hata hapa tushapata stadium. Ile stadium tumepata hapa panaitwa Kajiunduthi kwa hapa Tharaka Nithi, hapa Marima, si ndio? So tumesema guys, na hii kila mtu ameinvited. Guys, tarehe 26 tunaona wakina Mbae, unajua wakina Mbae ni wapi hapa karibu kwa kina Mureithi. So Kenyans, thanks so much for supporting. So far so good. Tumepeleka the sick brother Lewis from Tharaka Nithi to Kenyatta Hospital, our throat cancer, and tumesema wa Kenya, we want to do a major fundraising. So you guys suggest kwa mlango mnataka nini? Watu waingie na bendera ya Kenya, watu waingie na t-shirt ambazo zitapeanwa kwa mlango for the support of wakina Mbae. So guys, suggest what do you want? Ni tuweke maybe ka entrance fee kidogo, maybe unaweza buy kitu na unaingia nao at least, ndio pia tu make sure kila mtu ambaye amekuja hapa amesupport. So anyway, karibuni sana. Let's exchange ideas. Kama pia wewe ni sponsor, wewe ni vendor, ungetaka pia space kufanya mambo yako, ni DM tu, alafu tarehe 26 guys, tukutane pale wakina Mbae. Baba Mbae, unaambiaje wa Kenya?
Nawaambia sasa tupatane pale pale
Kajiunduthi Stadium tarehe 26.
Kajiunduthi Stadium.
So tunaenda pale wakina Mbae, tukifika pale kwa Mureithi karibu na Kajiunduthi Stadium. Hebu ambia unaweza nini wa Kenya vile wamekusupport?
Sasa mimi nawaambia washukuru si Mungu Musa aendelee kuwasaidia na venye tu anaendelea tu kuwaingia kwa moyoni tu sasa hiyo saa lo ya saa ya huruma Mungu tu aendelee tu kuwapea hiyo, ndio mtoto wake tuweze kumsaidia
Lewis atapona kansa na Mungu atamuinua na tutakusupport.
Yenyewe asante sana.
So guys, tarehe 26 tutakuja pale wakina Mbae.
Na nataka tumsupport sababu ndugu yake ako na throat cancer na ni uchungu sana. We Mbae. Mbae, nataka utulie kidogo. We, unajua wewe tulie ndio wajue kama wewe ni Mbae ama ni Mbae Konoko. Unajua kuna Mbae Konoko na Mbae real. Huyu ndio Mbae real. Hebu waambie, unajua kwa Mbae? Daddy. Hebu karibia hivi watuambie kwa Mbae.
Unajua kwamba hapo hapo kwa Ngomoledi. Hapo katikati ndo kwetu.
Wale mnaweza rekodi kwa screen recording mrekodi. Nataka uanze. Unajua kwa Ngombae, kwa Mbae ni wapi? Ule mwenye alimuuliza kuja hapa ulize.
Sijaelewa.
Hebu kuja ukae hapa. Huyu ni boda boda, ule aliuliza swali. Hebu uliza.
Sijaelewa.
Uliza, uliza.
Wapi?
Unajua kwa Mbae?
Kwamba unajua kwamba
Hapana.
Hapo kwamba hapo hapo kwa Ngomoledi. Hapo hapo katikati pale hakuna geti ndo kwetu.
Hapo kwenu hakuna gate.
As you all know, kumekuwa na huyu the trending boy anajiita Kwa Mbae, and finally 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 all the way kutoka Nairobi nimefika mpaka kwa kina Mbae. As you can see, hiyo njia ndio inatoka kwao. Kwa Mbae kwa club ni pale, but the entire family inajiita Kwa Mbae. Let's see, tuende kwake tuone guys. Hapa ndio kwao, as you can see. The trending boma ya kwa kina Mbae ndio hii sasa guys. Msijali, hii nimekuja nayo. So guys, let's see kwa kina Mbae ndio wapi, si ndio? Finally tumefika mpaka kwa boma and I want to show you venye kunakaa by the way.
Mtokee guys, because nimefika kwa boma, nimeona yenyewe environment. Hebu onyeshe kwa kina Mbae ndio hii. As you can see mwenye ametulia hapa chini. Kuja waone, wasalimie shosh kidogo. Huyu mwenye ametulia hapa chini, huyu sasa ndio shosho ya Mbae. Mambo shosh? Uko poa? Tuliamua kukuja kumtembelea kidogo, tukaleta tu kidogo yenye tulikuwa nayo guys. Siku moja ikijipa itakuwa sawa. Uko poa shosh? Wewe ndio nyanya ya Mbae sasa. Leo tumeamua kukuja, leo tumeamua kukutembelea na bado tunakuja tukiwa wote, sawa? Haya, asante shosh, ndio? Ubarikiwe, eh? Ujue boma yako imebarikiwa sana, sawa? Haya, mkuje guys muone. So as you can see, this is the environment guys. That's the environment and truly as it said by the way, Mungu abaguange ni nani anasaidia, sawa? Unaona si ati ni watu wako labda well off kidogo. Hii ni boma yao, nyumba yao tena uonyeshe ndio hiyo ingine, si ndio? Si ati ni watu wako sawa kidogo. As you can see guys, karibuni kwa kina Mbae, mnakaribishwa. Leo nimekuja mpaka nyumbani. Mkuje wote mjaejae guys, tusaidie. As you can see the families, they are really struggling by the way, and I just wish guys will come through. So kuna huyu jamaa mmoja tunataka tumsalimie. Mnakumbuka huyu kijana akisema kwa Muriithi? Kuja muone wa Muriithi ni nani sasa. Msisikiange tu by the way, kijana ndio huyu mzito. Aje mzito.
Poa poa.
Wewe ndio sasa kwa Muriithi. Wewe ndio Muriithi.
Alafu ndugu yako ako wapi?
Ndugu yangu ako hospitali.
Eh.
Hapo.
Ni mgonjwa? Ako mgonjwa wapi? Angalia huko, angalia huko, Wakenya wanataka kusaidia. Ako mgonjwa wapi? Ndio. Ako na kansa? Mbae nikaoga kidogo, kamera zimekuwa.
Emotional.
Usilie daddy. Stop crying. Usilie. Ukisikia ndugu yako ni mgonjwa inakuuma. So ni uchungu sana ukiona mtoto mdogo anajua kwamba ndugu yake ni mgonjwa na akiulizwa story ya ndugu yake inamuuma anaanza kulia. Please, I want Kenyans we fundraise for this young man. Huyu ni Mbae. Na ndugu yake amepelekwa hospitali na nataka kushukuru hospitali ya KUTRH, the CEO and management kwa kuadmit huyo mtoto pasipo na pesa ameadmitiwa. SHA imekuwa depleted, so they will pay some bill. Na pia PCEA mahali alikuwa anatibiwa pale Chogoria PCEA walikuwa na bill ya 760,000, waliacha title deed. Kwa hivyo niambie ile nyumba yao yenye ina gate, hiyo plot ikichukuliwa sijui wataenda wapi. Please Kenyans, we need to fundraise around 2 million. We support this young man. Na ni mimi nimesema leo silali. Tafadhali utume kidogo ile uko nayo, tutastick number hapo kwa wall ili ndugu yake aweze kutibiwa. Ndugu yake ni mgonjwa, ndugu yake amepelekwa theater leo na tunashukuru Mungu atafanyiwa operation, lakini we need the bill. Na huyu ndugu ukimwona huyu mtoto anakuwa so emotional wakati anaulizwa maneno ya ndugu yake kwa sababu ni kansa. Na pia naomba viongozi wale wamechaguliwa, leta mswada kisheria, watoto ambao wako under 18 years wakiwa na ugonjwa wa cancer, treatment ikuwe free, because these children are suffering. They are suffering and they have nobody to hold their hands. Na pia kupimwa kansa ikuwe inapimwa mapema, watu wanakuwa diagnosed mapema ili we protect lives. So I'm appealing to Kenyans. Na pia ulikuwa na ombi kwa President Ruto, ulikuwa unataka aje uende State House umueleze venye brother yako ni mgonjwa. Hebu mwambie President Ruto anatizama, mwambie President Ruto, mwambie. Umeogopa? Unaogopa cameras? So anaogopa. Alikuwa ameappeal to the president kwamba angetaka kuenda mueleze vile kansa inakula watoto inatesa mpaka ndugu yake mdogo ambaye ni Mbae, na pia angepanda kupatana na Fire C Fire. Iko nani? Fire C?
Kendeke.
Fire, ni Fire C? Fire, si ndio? But I want to tell you my son, this like my son. Please, let's support them. Kuna ndugu yangu Abidan na mama yake yuko hapa na mtoto mdogo. Tuko hapa Kenyatta hospitali, mtoto huyo mwingine ako theater, wanategea aweze kutoka theater. Tafadhali, kama uko na kitu kidogo ya kuwatumia. Abidan, Obidan.
Yes.
Hebu njoo ukae, leta mamake aweze kukaa hapa.
Okay, acha nilete mama.
Na wewe ukuwe na namba ya M-Pesa kwa kichwa ya mzazi.
Mama.
Watu wangapi wako hapo TikTok? 5.1. Tuwapinie namba hapo kwa wall ili waweze kutuma pesa. 5.1, that's a good number. Tafadhali share hiyo live na mweza tap tap, naweza tap tap na mtume elephant na isikuwe kipofu. Mom, we need you here to confirm kama unajua Mbae. Wakenya wanataka kujua mamake ako wapi.
Wasiseme Mbae tena ni kijana wa
Wasiseme kwamba Mbae amekuwa mboka. Mama Mbae, njoo tafadhali. Njoo na huyo mtoto mdogo ndio ajue uko na mtoto mdogo. Mshike vizuri hapo asiguze hiyo stima. But I want to appreciate KUTRH CEO ambaye ni daktari ameruhusu mtoto aendelee kutibiwa as the family raises the money to clear the bill. But amesema mtoto aweze kupata huduma kwanza. Huduma kwa mtoto kwanza. Nashukuru CEO Zainab Gura kwa kuruhusu mtoto aendelee kutibiwa as the family fundraises. So, swali shikilia hii. Nataka kuambia leo niko na Mbae. Huyu ni mamake Mbae. Mama, pole sana, mtoto atapona. Wakenya sasa tuko na wewe, na mimi kama katibu mkuu wa ushirikisho na huduma wa wananchi gatuzi la Nairobi, kama niko hapa, mtoto atapata huduma. Na huyu ndio mtoto mdogo. Uko na watoto wangapi?
Watoto sita.
Watoto sita. So Mbae ndio second last. Ama ndio?
Ni number 4.
Mbae number 4. Huyu ndio number 5.
Huyu ni number 6.
Number 6 huyu. Oh, huyu mwenye ako kwa mgonjwa ndio number 5.
Number 2.
Number 2. So tafadhali Wakenya wale mnatizama, tuko live. Huyu ni Mbae. Mbae, nataka nikuulize swali. Pole sana nimekuuliza juu ya ndugu yako, umekuwa too emotional. Pole. Kwa sababu inakuuma sana na ni uchungu sana kuona ndugu yako ni mgonjwa, na ni uchungu kwamba watoto hawajalala, hawana mahali pa kulala. Wamekesha tangu jana, hata leo wamekesha. Nataka tuwatafutie mahali walale. Ule akitoka wanasema hataki kutoka hapa mpaka ndugu yao atoke theater. Mtoto alikuwa theater, ule mwenye amefanyiwa upasuaji wa koo because they have a kona cancer ya koo. Please, Ken, nataka unisikie hapo namba. Namba ya M-Pesa tuweze kufundraise. Na kwa Facebook nimeweka hiyo namba ya M-Pesa, tuma ile kidogo uko nayo. Ni 07 11 57 17, mwisho ni 36.
71.
36 mwisho.
36.
36 mwisho. Ni 07 11 57 17 36.
11 57 17
Akili yangu inakuwa very sharp. Ni 57.
Jina ni Martin.
Jina ni Martin, ni ya baba yao.
Yeah.
Simu iko hapa. Naomba hiyo simu ya M-Pesa nipatiwe. Please mweze kustick hapo, kila mtu astick kwa wall yake. 07 11 57 17 36.
11 36.
07 11 57 17 36. Hiyo ndio namba ya M-Pesa. Wacha tuchange, hata kama tutachanga 100,000 tupunguze. Hata mkituma 10 bob, 20 bob, usiogope kutuma. Hatutasema ile umetuma tafadhali. Toka tu live unatuma, unarudi live. Unatoka live unatuma, unarudi live. Please, wale mko US, Canada, najua mafans wangu na mafans wetu wote na mafans wa Mbae. Mbae ndio huyu mtoto tunataka waende walale. Imagine hawajalala, ni uchungu sana. Watoto wamelala hapa kwa hospitali kwa corridors kwa sababu wanataka mtoto wao apone. Wamelala tu hapa. Nataka na sasa ni saa ngapi? Ni saa 8 usiku. Saa ngapi simu yako inasema? Hii ni saa 5. Please. Nataka muweze kusaidia, uko live eh? Weka hivi live bwana.
57 17 36 Martin.
Patie wewe akusaidie.
7 17
36.
36 Martin.
07 11 57 17 36. Mama, hii shida tutakusaidia kama Wakenya, na nataka hii safari ambayo tumeanza ambaye ya kusaidia watoto ambao wako na kansa, wabunge, maseneta na national government. Sub health is a devolved function, but the policies are initiated by the national government.
Let's have a policy whereby children under the age of 17 who have cancer can get free treatment both in private and public hospitals. Let it be a policy so that we save lives of the children, we save the future of this country. That's the only way we can change our country and make it better. If children can get free access, with or without an insurance, they get health access. Na watoto wakizaliwa tu hivi, automatically with the birth certificate wameingia kwa SHA, so that iweze kuwasimamia free treatment in both public and private. Let's come up with a policy. But as we work towards that and making health better in this country, let's also work on improving health infrastructure in Kenya. Kuna hospitali nimeona ikitrend kwenye mtandao ambayo infrastructure zake zilikuwa hali mbaya. Naomba gavana wa hiyo county waweze kutembelea hiyo hospitali, hatua iweze kuchukuliwa. But in the meantime, namba ya simu ni 0711 36, 0711 57 17 36. Niletee maji toka kwa gari sababu naona sasa sukari zimeanza kushuka. Na huyo ndio Mbae. Ni watu wangapi wako TikTok? 5.7. Please, watu wenye mko TikTok 5.7, mkituma 200, 200, 1000, wale mko Canada, huyu mtoto amesikia nikitaja ndugu yake amekuwa too emotional kwa sababu inamuuma kuona ndugu yake ako hospitali. Mbae. Mbae. We, anaitwa nani?
Kihara.
Kiara. Kiara. Unajua kwamba hebu tuambie kwamba venye uliambia watu ndio ukajulikana, alafu tuchangie ndugu yako. Eh? Eh? Hebu ambie watu.
Kiara ukifika wapi?
Huyu mtoto amekuwa tu emotional kusikiza story ya ndugu yake. Please, Kenyans, let's support them. Nani ako na namba ya M-Pesa?
Namba M-Pesa iko.
Hebu leta M-Pesa, simu iko wapi? Tuone watu waanze kutuma, nianze ku appreciate wale wametuma.
Zishaanza kuingia.
Na wale mnapiga simu, hii ni mtu anapiga.
Wakata.
Tafadhali tumeni. Ilikuwa iko zero ama ilikuwa na kitu?
Ilikuwa zero.
Asante, tumeni 100, 200, 500. Na wa 100 wanakuanga wazuri. Wacha nianze ku appreciate. Asante sana Kathleen Kaya, Nelly Kinanga asante, Daisy Wafula asante, Farida Maalimu asante, Winsley Ontita asante, Dennis Songore asante, Victor Owore asante, Ann Msoniki asante, Imelda Onyango asante, Nkaina Sejianoi asante. Kuna mtu ametuma hapa 5000, Geoffrey Gisia asante. Kuna Tumaini Sacco Limited asante sana kwa kutuma kitu yenu. Rebecca Sio asante. Tuma hata 20 bob hata 50 bob, ile kidogo iko. Joy Fose Makau asante. Cynthia Ogenche asante. Endelea kutuma, namba ni 0711 57 0711 57 17 36 0711 57 17 36. Toka online tu, tuma kitu alafu urudi tuendelee na hii mchango. Please, tuma tu kidogo. Tuma ile kidogo iko, please. Tumeni. Msiogope. Tumeni. Tuma. Asante sana. Message zenu zinaendelea kuingia. Jennifer Karanja asante, Jacqueline Chepi asante. Peter Ogana asante. Hata 5 bob tuma tu. Fuliza hata 5 bob ile imebaki kwa limit ndio Mungu akubariki upate kitu. Rosaria Gitinji asante. Bernard Kimanzi asante. We have 1 hour hao watu hiyo waende kulala. Please, tokeni tu online mtuma watu hiyo waende kulala. Imagine walifika jana hospitali, wakakesha hapa nje, hawajalala na mama yao ndio anateseka na baba yao yuko.
Yeah, anakalisha.
Baba yao ako nyumbani anakalisha hao watoto wengine.
Ako hospitali anakalisha.
Oh, ako hospitali huko ndani na mtoto. Wale watoto wengine mliachia nani? Peke yao?
Kuna jirani.
So hao watoto hawajalala. Wamelala tu hapa kwa viti please. Please, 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 please Kenyans. Kama unatizama, kama wewe ni kiongozi, wewe ni MP umechaguliwa na unatizama kutoka kwa bar ama kwa nyumba yako, tuma kitu. Hata kama uko kwa bar, hata kama uko kwa kanisa kesha. Mapasta wale mnatizama, tuma kitu.
Wakenya wale mnaona uchungu ya hawa watoto hawajalala, tuma kitu. Nataka tuchange kama 200,000 ama 300,000.
300,000. Yes.
Tuende tukalale. So wale mko US, please, Canada, tumeni madhao dhao hivi, madhao tano, Germany, US. Huyu mtoto ndugu yake ako na kansa, wao ni nyumbani hawana kitu, umaskini ndio hiyo. Hata nyumba wanaishi ukiangalia tu utalia machozi, choo inaweza anguka. Choo ilikuwa mbaya sana, inaweza anguka. Obidan alikuwa pale na alitupatia brief ya family, wako hali mbaya. Please tuma ile kitu kidogo huko. Nataka tufikishe limit ya hii simu ya 500,000 kwa M-Pesa. Please tuma kitu. By 12:30 tukue tumemaliza. 12:30 tunamaliza hiyo fundraising. Wala mnaingia live saa hizi, huyu ni ule Mbae. Mbae, huyu mtoto ako na ndugu yake mdogo. Na nataka kushukuru huyu ndugu kwa kumrekodi kwa sababu ilifungua njia tukajua kuna ndugu yake mdogo ambaye alikuwa hospitalini, ako na kansa ya throat na alikuwa ameadmitiwa pale Chogoria PCEA. Bili ya Chogoria ilikuwa 760. The waiver to this family is a vulnerable family. I know kuna wengine mnateseka pia kwa manyumba zenu na mnanitizama mnasema ni lini tutawafikia. Siku yako itafika, omba tu Mungu, amini Mungu. Wacha tusimame na huyu, kesho tusimame na wewe. Kama uko na kidogo tuma tu. Ni 07 0711 57 17 36. Hata mimi nimechoka, yaani nimefanya kazi mchana, usiku nasikia fatigue imehit, nataka niende nilale na hawa watu, nataka waende walale leo. Tutawatafutia mahali watalala. Tafadhali, hawajalala tangu jana, wakuje hospitali. Naomba tuwachangie tufike hata kama ni 300,000, 400,000, 500,000, waweze kulala. Please come through. Wale wenye mko kwenye Facebook ni 0711. Facebook wako watu wangapi hapo?
300.
300. Au 300 mkituma dhao dhao moja hiyo ni 300,000, tutakuwa tumemaliza. Facebook wako wangapi? TikTok 4.8. Mkituma dhao moja moja hiyo ni tumemaliza hii maneno. So toka online tu utume, alafu rudi online ufollow. Ni 07 11 57 17 36, 0711 57 17 36. Please, ngoja ni appreciate wale wametuma. Tuma ndio ni appreciate. Asante sana Jedida Kisio, asante sana Gertrude Muretwa, asante sana Kevin Kiprotich, asante sana Maureen Mwendwa, asante sana Alice Msau, asante sana Georgina Mso, asante sana Teresa Masese, asante sana James Mutui, asante sana Bernard Beth, asante sana Cynthia Onkoba, asante sana Joseph Njiru, asante sana Felicita Ngirote, umetuma pesa na fire si fire, tafadhali tuma yako. Asante sana Sylvia Waruingi, asante sana Veronica Osoro, asante sana Vincent Yokari, asante sana Obuya Haron, asante sana Gideon Kipkoech, asante sana Rose Kiragu, asante sana Paul Kamau, asante sana Agnes Kamau, asante sana Veni Ouru, asante sana Anna Ngakwaro, asante sana Mary Ochieng, asante sana Abigail Cherono, asante sana Mary Kialo, ingia pia wewe utume nikusome. Asante sana Sylvia Karamatu, asante sana Abubakar Ibrahim, asante Abubakar Ibrahim, asante sana Ann Ng'ang'a, asante sana Mohamed Hassan, asante sana Naomi Nyamai, asante sana Griffin Otengo, asante sana Haran Marianki, asante sana Martin Mridhi, asante sana Amos Koros, asante sana Bifon Cherono, asante sana Angelina Wairimu, asante sana Robin Otoni, asante sana Leonard Ngetich, asante sana Jacqueline Chepi, asante sana Jennifer Karanja, asante sana Peter Ogana, asante sana Rosalia Kidinji. Please, nataka kueleza wale mmeingia online saa hii, huyu ni Mbae. Mbae ni yule mtoto ambaye ametrend kwenye mtandao, akiulizwa kwa Mbae ni wapi, Huyu mtoto ako na ndugu yake ambaye ako na throat cancer. Mtoto amekaa hospitalini, ameteseka, ni uchungu sana. Huwa inaniuma nikiona watoto wanateseka, kwa sababu ufalme wa mbinguni ni wao. Na Yesu alisema acheni watoto wadogo waje kwangu, kwa sababu ufalme wa mbinguni ni wao. So unapokaribia watoto wadogo nakaribia ufalme wa mbinguni. So ndugu yake ameteseka, ako na throat cancer. Huyo mtoto ameumia, ndugu zangu. Ukimwona tu hivi unamhurumia. Familia imefilisika, wameuza kila kitu, hata kwa nyumba yenyewe ni nyumba ya matope, choo inakaa itaanguka kesho, na tutawajengea choo. Na tarehe 26 hii weekend inakuja hiyo ingine, tutakuwa pale Meru tukikuja kuwachangia wa ndugu zangu wa Meru, nitakuja huko. Unajua Kisii walienda Kisii wakaacha wa Meru pale, so tutakuja kuwasimama na nyinyi na Wakenya wote, everyone, leaders, TikTokers, kila mtu mtokeze huko tusupport Mbae. Huyu mtoto ndugu yake ako hospitali, anapoelezewa juu ya ndugu yake anakuwa na huzuni. Huzuni. Walikuja hospitali wakaleta, angalia vile anayoni hajalala. Walikuja hospitali wakaleta huyo ndugu yake akuje kutibiwa, ako pale kwa ward, amefanyiwa upasuaji kwa hiyo throat mahali ako na cancer. Nataka kushukuru management ya KUTRH kwamba hata bila pesa mliwaadmit na mtoto amepelekwa theater. Nataka kuomba hivi, wako na bili ya PCA, Chogoria PCA ya 760,000. We need like 2 million. So you are 2 shillings, 3 shillings, 100 and $100 wale mko majuu itasaidia. Please tusaidie tumalize mchango mapema, watoto waende kulala. Toka tu online, tuma kitu yako kidogo alafu rudi. Toka online, tuma kitu yako kidogo alafu urudi. Toka online, tuma kitu yako kidogo alafu urudi. Please, let's contribute. Acha tu contribute. Wacha ni appreciate wale mmetuma.
Martin.
Martin, jina ni ya Martin Cha? Chavai, huyo ni baba yake. Jina ya baba yake. Tafadhali tumeni, nataka tuchange hata kama ni 300,000 tuweze kutoka online. We are reaching to Kenyans, but I'm also appealing to leaders. Let's come out and see how do we help this family and other families that are suffering like this family. Please, tumeni ile kidogo uko nayo, 20 bob, 30 bob. Wacha ni appreciate wale wametuma hata kama ni 1 bob. Tuma tu. Fuliza hata 5 bob.
Mbaya umechoka kulala.
Mtoto amechoka.
Sema mshike alale ama mshike alale.
Kuja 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 nikushike. Watoto wadogo wakuje kwangu kwa sababu ufalme wa mbinguni ni wao.
Mshike alale.
Huyu ni Mbae na amechoka, hajalala. Nataka tufanye fundraising mbio mbio tuende walale. Please toka online utume kitu urudi online tuendelee na nyinyi. Wale mko majuu please tumeni dollars. 50 bob, 30 bob itachangia somewhere. Wacha ni appreciate. Hao wanapiga simu.
Kata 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 kata.
Wacha tuwasikize tu. Unaweza pata anataka kulipa bill. Sharon Naipei. Eh? Sharon Naipei, asante.
Reverse.
Tabitha Kialo. Kwani amereverse?
Sharon Naipei
Ah, hajareverse, hajareverse ndio hii imeingia. Tumereceive. Asante sana. Usireverse ukituma please. Sharon Chepkurui asante. Alan Cheruiyot asante. Patroba Chepkosgei asante. Leni Msai asante. Benson Mwabarua asante. Barua yako imefika. Sharon Chepkurui asante. Tabitha Kiala asante. Sharon Naipei asante. Caroline Moranga asante. Edith Mwaura asante. Simaloya Kasimpa. Huyu lazima akuwe Rwanda. Asante. Ama hawa Burundi wetu wanauza chai town.
Murakoze.
Fenesa Karati asante. Kelvin Wairimu asante. Usiangalie tafadhali, tuma tu kwa sababu ya huyo mtoto. We are looking at the health of this person, but please tumeni kidogo ile uko nayo. Stella Kilo asante. Christopher Shangali asante. We, Swale, hebu tuma na namba yako ndio nikisoma nijue tumefika ngapi.
Yeah, zinazidi kuingia guys, zinazidi kuingia. Thank you so much. In the meantime guys, karibuni sana if you are watching us for the first time.
Nisaidie maji.
Pea Mosiria maji.
Walileta maji?
Maji imekuja hapo. So guys, karibuni sana if you're watching us. My name is Obidandela. Tumekuwa hapa na kina Mbae.
Hebu nisaidie kusoma hao wametuma ndio watume.
Na mtoto amelala. So tukizidi kusoma zile message ambazo mnatuma watu wangu, ningependa kuwakumbusha tuko na the main date ya kuvisit wa kina Mbae ni tarehe 26 on Sunday. Na everyone is invited. Tuko pale Kajiado Stadium. So guys, naomba mfanye video. Inaweza kuwa hauna pesa ya kutuma leo, lakini uko na smartphone, uko na data. Kesho fanya video tuende kwa kina Mbae tarehe 26 guys.
Mobilize watu.
Na hashtag ni tufika kwa kina Mbae na kakitu. Pale tunakuja fundraising, hatukuji sherehe, si ndio? Mkikuja kupiga sherehe hata kama ni kidogo, mpigwa restriction.
Nataka maji.
Bana bana.
Oh, so guys, nawaambia tarehe 26 guys, you have the main event ya kwa kina Mbae. Itakuwa next week on Sunday. So what are we doing here today guys? We are here, tulikuwa hapa tangu asubuhi hatujalala guys. Brother Mbae anaitwa Lewis, alikuwa leo anafanyiwa surgery.
Ni wangapi wako hapa?
We are still waiting for the result.
1700.
So we are still here guys, kusupport brother Mbae ambaye ako na cancer na mlimuona. Mlikuwa mnasema binadamu mnachanga kwa mtu ambaye hamjaona. So kama hujaona brother Mbae, enda tu kwa TikTok uandike brother Mbae ako hapa sasa KU referral. Na target ilikuwa 1.5 million na so far tumechanga more than 500,000. Makofi kwenyu bana. Tangu tuanze kuchanga imekuwa almost like a 2 to 3 days, but tumechanga more than 500,000. So guys, our target is 1.5 million.
Hebu ni tuwasomee tuone ni ngapi.
Wasomee ambazo zimefika.
Swali umetuma?
Anauliza kwani ni Wakale peke yake wanatuma?
Wakale, unajua Wakale ndio wenye serikali.
Watu wa serikali.
Unasoma tu majina za Wakale.
Wakale tumeni, lakini pia watu wa mlima mtume, wa Meru mtume, wa Kisii mtume, msiniangushe.
Yes.
Watu wa Nairobi mtume, kwa sababu Nairobi hatuna kabila. Swali tuma. Ndio nione imefika ngapi. Wacha nisome wale, mbona yako haijafika swali? Sipora Mutiso, asante. Mnaona Kenya mzima iko represented. Kelvin Warui, asante. Lakini mbona sijaona kina Ngirote hapo wakituma wengi?
Na bedhe acha niongee na Wameru, tunawasalamia aje. Muga Wameru na event bedhe tunasema Mbae ni Mkenya. Na bedhe jamaa Mbae ajua ni mwana wefe. Huyu ni Mrembe Nation. But watu wa Tharaka Nithi, watu wa Meru, tafadhali event tarehe 26.
Wacha tuitegee. Tuma tena.
So tuzidi kusindikiza Mbae wetu, si ndio?
Tuma tena so.
Tuzidi kusindikiza hapa wewe Njuri Ncheke.
Kama umetuma namba mbaya.
So ukituma sema done, ukituma sema done. Na watu wengi ambao wanatuma hapa naona ni sehemu watu wa Coast. Hizi pia ni msimu wa watalii.
Wacha niwasome. Wale mmetuma asante sana. Abdikalik Edin, asante sana watu wa Somalia.
Somalia wanatuma sana.
Unajua pale Minnesota pesa ni mingi.
Kindergarten projects.
Nelias David, Christine Wambua, Caroline Muriuki, Kadhambi, mmeanza kukuja sasa.
Garambi.
Ngelene, Sharon Kipkemboi.
Huh?
Nataka Wakenya tukompete tuone ni watu gani wanatuma wengi.
Watu wagana wanatuma sana katikati ya Wameru, Wakisii, Wajaluo.
Raeli Kasalakala, Dominic Achoki, Wakisii ni wengi. Maureen Njeri,
Wakisii. Watu wa Mlima wameanza kutuma.
tuende Caroline Muriuki, Baka Omar,
Watu wa Mlima wameingia. Post.
Abdullahim Adidi.
Kata hiyo simu. Conman.
Ngoja tusikie, unaweza pata ni mtu anatuma pesa.
Nataka kutukoni.
Atatukone na nini? Aribas. Halo. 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 Huyu ako na shida. So, unaweza pata tena yako na shida.
Guys, tuma hii namba ya M-Pesa, hii namba haifanyi.
Kelvin Mugambi, Rosemary Mukwanjeru, Marvin Murithi, Harriet Muthoka, Julius Muthaura.
Mugambi, thank you so much.
Unaona wameanza kutuma watu wa Meru.
Watu wa Meru, watu wa Meru zimeanza kuingia, watu wa Tharaka Nithi, Tharaka Nithi, watu wa Meru.
Edwin Kulgat, Scholastica Stika Njagi, Christine Mtata, Judith Wainaina, Paris Mreithi, Mebo Luvindi.
Thank you so much.
Umetuma pesa mingi sana, mtume kama hiyo. Mori Njeru, Kasalakala Rael, huyu ni Burundi huyu.
Burundi.
Dominic Achoki, Sharon Kipkemboi, Kadhambi Glyn, Christine Wambua, Nelias David. Namba ya M-Pesa ni 0711 57 17 36. 0711 57 17 36.
7. Na tumewekea hapo juu by the guys, unaweza screenshot.
Nataka kuwapea historia fupi. Huyu ni ule mbae mwenye alitrend. Leo nimemshika amelala. Huyu mtoto hajalala tangu atoke Meru jana. Wamekuwa hapo hospitali wakifuatilia ndugu yake ameadmitiwa 3 am. Wameshinda huku nje siku mzima, walikuwa wamelala hapo kwa nyasi. Hata kuoga hawajaoga. Hata ukikuwa hapa unaweza imagine how it is for children not to shower. Mama yao ndio huyu, ako na watoto sita. Ndugu yao ambaye ni mtoto mdogo sana, ako na miaka ngapi?
Ako na 9 years.
9 years, alikuwa na throat cancer. Mtoto hawakuwa na uwezo, wameuza kila kitu, wamefilisika. Pale
Chogoria.
Chogoria ya PCEA wako na bili ya 760,000. Imagine hiyo ni pesa mingi. Waliacha title deed ya shamba na hiyo shamba itaenda wasipolipa. Hapa KU nataka kushukuru CEO kwa sababu Madam CEO ametureceive vizuri. Wameadmitiwa, mtoto ameenda theater, but sasa bili ndio hiyo tunataka ku raise. SHA imekuwa exhausted, so they are raising. SHA imetumika kila mahali mpaka imekuwa exhausted, so we are trying to raise 2 million. So far nataka utoke online utume ndio rudi online. Tuma 100, 200, 10 bob, 20 bob, hata kama uko na 10 bob, 5 bob, tuma tu, hata 1 bob tuma tu. Tumeni namba inaenda kwa wazazi, sisi hatupeanangi namba zetu, ionekane kwamba sisi ndio tunatumia tufaidike. Inaenda kusaidia familia kulipa bill na kutibu huyo mtoto. Baada ya kutibiwa huyo mtoto atahitaji chemotherapy, hizo vitu zote atafanyiwa. Chemo atahitaji pesa, they need money. Huyo mtoto lazima tusave hiyo life akuje kuwa testimony. Na pia I'm appealing to members of parliament, elected members of parliament, please kujeni na mswada, mswada ambao utatusaidia watoto ambao wako below 18 years ambao wako na kansa yoyote waweze kutreatiwa for free. Mtoto anapozaliwa akipata birth notification, hiyo birth notification itumike kumregister SHA ili akitoka hiyo SHA inaweza kumsimamia hadi 18 years, anatibiwa free kama ako na cancer. Na pia cancer screening ikuwe compulsory for every Kenyan na ikuwe free. Na for us to achieve this, there has to be a policy, it has to be anchored somewhere in the law so that hospitali ya kibinafsi na ya serikali utapimwa cancer for free, because health should be free and affordable for all. We should not be fundraising here, but now that the situation has pushed us to be here, I'm appealing to Kenyans, mtume kitu. Abidan, wacha niwasome alafu tu delete hizi messages zote, tuone wale wanatuma zenye za kuja, sababu inajirudia, inakuja iko na pesa mingi, inakuja iko na chini. Sasa
Mom, Kinte.
Naomba muweze kutuma kitu. Ruth Wambua, asante. Judith Atieno, asante. Masi Chepkoech, asante, serikali iko sawa. Paul Ndambuki, asante. Steven Odongo, asante. Elosi Njeru, asante. Edna Ndungu, asante. Lilian Giodio, asante. Belinda Wauto, asante. James Madhenge, asante. Sharon Simatu, asante. Ruth Maingi, asante. Huyu ni yule kwa kina Mbae, kwa kina Mbae ndio huyu huyo mtoto hawajalala tangu jana, mtoto amechoka, wamelala hapa kwa nyasi, ndio wamepigwa na jua siku mzima kwa sababu ya mtoto wao ambaye ako na kansa kwa hospitali. Tafadhali, let's come through for them. Wakenya, come through for them. Ignatius Mochama, asante. Immaculate Chepngetich, asante. Alon Langati, asante. David Esther, asante. Margaret Wangari, asante. Christine Mburu, asante. Julius Ndungu, asante. Please tumeni kitu. Gideon Cheruiyot, asante. Faith Matungu, asante. Serikali inatusupport sana. Unajua ukiona China kama Cheruiyot Kipkemboi unajua serikali iko na sisi. Faith Matungu, asante. Martha Njoki, asante. Macheriot Makipkemboi, tumeni, naona mnatuma vizuri. Na kina Abdi tumeni, na pia kina Kamau msisahau na Mogaka tumeni, tuchange tumalize hii mkutano. Hawa watoto hawajalala tangu jana. Please tuma tu kitu kidogo wapate waende walale. Nataka by 12:30 tumalize hii fundraising. Hawa tu wapelekwe walale, tuwatafutie mahali walale. Ndugu yao ndiye anamaliziwa kutoka theater, tutawabrief vile amemaliziwa.
Tutawapatia brief, tutapiga simu ndani muweze kusikiza live. Baba atupatie brief vile mtoto ametoka theater, lakini hawana pesa ya kwenda kulipa bill. Please Kenyans. Na pia wakimaliza wanahitaji chemo, hiyo yote wanahitaji na madawa ambazo ni very expensive. Huyo mtoto lazima tusave hii life, na kusave hii life lazima mtume kitu. Toka live, namba ya simu ya M-Pesa, andika chini, andika chini hiyo namba ya M-Pesa ni 07 11 57 17 36, 07 11 57 17 36. Wale wametuma hata kama ni 10 bob, wacha ni appreciate. Richard Wachira, si ati ametuma 10 bob, ametuma pesa mingi. Lucy Kimani, asante. Ruth Wanjiku, asante. Malician Nyamiaka, Nyamiaka, wewe ni mtu mzuri anomo ntomu ya, asante. Kipngeno Sumukuo serikali, asante. Lewis Mwirigi, asante. Susan Okelo, asante. Sylvia Omosa, asante. Abantu ba minto. Chamge Dennis Kimgeti Kipkoech, asante. Gaki Wilfred, asante. Hiyo ni mlima. Verosita Gatwiri, asante sana. Fire ni fire ama si fire. Mother Njoki, asante. Huyu ni Mother Njoki ametuma kutoka kwa Riabo, I assume. Faith Mutunga, asante. Gideon Cheruiyot, asante. Julius Ndungu, asante. Isaac Wangechi, asante. Lakini si Mother Njoki wa Rehab, ni Mother Njoki wa kawaida. Asante Mother Njoki. Ignatius Mochama, asante. Immaculate Chimgetichi, asante. Endelea, endelea kutuma. Brian Mte, asante. Sidian Shadia Kiindo, asante. Joyce Deuri, asante. Tumeni, tumeni tafadhali.
Zinaingia kuingia, zinaingia kuingia.
Zingi hawatumi vizuri. Hawatumi vizuri. Unaona mahali tuko hatujafika mahali tunafaa kuwa.
By the guys, acheni kwanza tuwa motivate guys tangu tuanze siasa hii.
Watume. Hawajafika mahali. Waambie ile ya jana, lakini ngoja kwanza watume bana.
Watume kwanza.
Tukianza kuwa motivate wataanza kuona tuko na pesa yenye itasaidia familia na haijatosha. Oi. Huyu ni Mbae. Wale mmeingia live sasa TikTok tuko wangapi hapo kwangu? 2.6 kwa Abidan.
Obidan tuko
Obidan 2 1.3. Na hizo zingine others ziko na watu.
2, 3, 5.
Okay. Asante. Namba ya simu, huyu ni yule Mbae. Huyu ni Mbae amelala. Huyu mtoto hajalala tangu jana.
Hatujalala.
Mbae lala. Acheni watoto wadogo waje kwangu kwa sababu ufalme wa mbinguni ni wao, na mimi nafuata ile mitendo ya Yesu. Tafadhali wale wa Kenya ambao mnanitazama, we need to fundraise for this child ambaye ni Mbae, ndugu yake ako na throat cancer, ameteseka, wako na bili ya hospitali. Mtoto aliletwa hapa KUTRH. Nashukuru management imetureceive, imewareceive, imetureceive bila pesa, bila kulipa. Pale Chogoria PCA waliacha bili ya 760,000 na title deed. Imagine huyu mama ambaye ni maskini. Imagine huyu mama ambaye ni maskini akose mahali pa kwenda kuisha nyang'anyo aka kashamba na hospitali. Sibitali tafadhali muwapatie waiver. But all in all, mnisaidie maji kutoka kwa gari. Naomba niwaeleze ile tumechanga. Kevin, Vansi Poni, Magdalene Muluki, asante. Kelvin Kebene, asante. Jared Ogeto, Ogeto ya wakole pia asante. Joshua Mutwiri, asante. Boniface Takwa, asante. Esther Mukami, asante. Philomena Rusigi, asante. Chelagat Koril, hiyo ni serikali, asante. Zebi Chepkorui, asante. Joel Saleti, asante. Lilian Lombe, asante. William Ruto, asante. Oh, si president, ni mtu tu wa kawaida. Samuel Naikada, asante. Emmanuel Cheruiyot, asante. Cambridge Otieno. Cambridge Otieno. Jina ngumu sana.
Mtu kutoka Kisumu, watu wa Kisumu wameingia.
Cambridge. Asante. Kimtai Benjamin, asante.
Kongoi.
Nzenga Muluki, asante. Josephine Boiti, asante.
Isabella Ogendo, asante. Caroline Makena, Makena, wewe ni mtu mzuri, asante. Joan Kanana, Kanana wewe ni nana mzuri, asante. Joyce Deuri, asante. Hebu turudi tena tuangalie. Please, huyu ni Mbae. Tunataka kuchangia familia yao. Wacha tuchange tufika hata kama ni 100,000. Hatujafika, imagine. Nimesoma ile mamia mia mia, hazijafika 100,000. Simshtuke tu mrushe kitu tafadhali tumalize hii mchango.
Kabisa kabisa kabisa.
Simshtuke mrushe ka kitu please.
So mkijua hapa guys, ni uchungu sana tukiwa hapa na mtoto na jalala juu ya ndugu yake. Ni uchungu sana tukiwa na katibu.
Na inauma.
Katibu halala hata saa ngapi jamii? Katibu halali jamii. Alafu
Mimi nitalala ile siku Kenya itakuwa kila mtu ako sawa, hakuna mtoto kwa street.
rais wewe hatuna. So guys, karibuni sana hapo hivi kwenye live yetu. Hapo hivi tuko na waziri hapa, our future president, na ni mtu ambaye anapendwa na watoto. Mtoto akishika mtoto analala. Huyu ni mtu ambaye anapendwa na watoto sana.
So kwa wale ambao mnanitizama, wacha ni appreciate wale mmetuma. Namba ya simu ni 07 11 57 17 36. Mpaka ndugu yake mdogo ndio huyo hapa, wajalala. Ndio huyo hapa mtoto. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Muriithi.
Kimeru inaitwaje?
Naitwa Alfred Muriithi.
Alfred Mureiti.
Morei
Mureiti. Nekwega. Eh? Mbuyore.
Muga
Muga. Muga mdunda. Mamake ndio huyo hapa wanateseka, hawajalala tangu jana. Please tuwachangie waweze kupata kitu waende kulala. 0711 57 17 36. Hiyo namba ya baba yao inaleta jina nani?
Martin Kirimi Chabari Chabari Chabari.
Martin. Sawa. Pamela Mwanamba asante. Ibrahim Isaki asante. Helen Mungai asante. Ruweda Ahmed asante. Geoffrey Mandele asante. Na unajua alaji yangu imeamka sasa, nafaa niende nilale, baridi imekuwa mingi.
Nasikia.
Christine Mdhedhi asante. Meshak B asante serikali. Margaret Ochieng, hata nyinyi mlikuwa serikali ya baba asante. Rispa Gaki asante. Purity Mtisi asante. Anton Kiptanui asante serikali. James Wambui asante. Jonathan Mitambo asante, fundi wa mitambo iko sawa. Purity Mtisia, Jacqueline Ndenya asante. Ruth Mugoro asante. Charles Mimpui, hii jina hebu isome.
Hiyo inaitwa Charles Mimpui. Wahindi pia wameingia ama ni bibi ya Mkamba? Je, bibi ya Mkamba ni Muhindi?
Helen Mungai, Pamela Manamba, huyu ni Manamba.
Manamba
Ako na manamba mingi na ni Manamba.
imeingia.
Asante sana, pesa mingi sana Pamela. Ibrahim Isaki asante. Wacha turudi tena chini. Rose Karugi asante. Eric Maore asante. Maore eno mwisiomia. Liana Mungai asante. Susan Chepeti asante. Haman Mashari asante. Victor Ng'ang'a asante. Nicole Kitoto asante sana kitoto wetu.
Pia anasema hajasikia jina yake anaitwa
Anaitwa nani?
Na wale ambao mmetuma na mjatajwa, hebu comment hapo comment section. Wale ambao mmetuma na mjatajwa.
Wala mjatajwa. Olympia Magda asante.
Ya wale ambao mmetuma na mjatajwa, maybe messages zinaingia mingi.
Kijo, Liz Kijo.
Just say done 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 done.
Naona Olympia Magda is watching.
Hata wewe tuma utajwe, tuma utajwe jina lako usikie poa.
Asante. Olympia Magda asante. Maore asante. Rose Karuga asante. Susan Jebeti asante. Muigwa Chacha asante. Anaitwaje mwenye hajatajwa ni muappreciate?
Liz Gijo.
Liz
Liz ni Elizabeth.
Kijo.
Liz Kijo. Elizabeth ama Liz Kijo asante. Liz Kijo tunakutazama, we ni mnoma, we ni fire. Faith Chepia asante. Rispa Mwangi asante. Belinda Mwangi asante. Solomon Kipkoech asante. Philemon Langati asante. Caroline Mtegi asante. Wanjiru Wambua asante. Samuel Mutia asante. Ruth Chepto asante. Irene Kieti asante. Nelson Wambura asante. Joseph Barasa asante. Tuko na 4 minutes tufunge hii kazi. Tuma tuma ni ku appreciate. Brian Kigeni asante. Elizabeth Kitinji asante. Nelly Obo asante. Paul Mutiri asante.
Ruth Chepto asante. John Kamau asante. Tuma tafadhali. Ani Njagi asante. Tumeni, tumeni, tumeni kitu. Jos Steven Mangeli asante. Kerubo nimeona Asiagi.
Karibu.
Esther Kerubo Asiagi asante.
Omono mingi.
Salome Nduati asante. Tuma hata kama ni 20 bob, 30 bob itajaza kibaba, 100 bob. Wale wa US leo sijaona pesa pahali hapa.
Sendo zijaingia.
Sijaona Sendwave ikitoka majuu.
One remit zijaingia bado.
Na wala hamna pesa mnaweza tap tap hapo kwa Abidan na kwangu ita rescue wengine kwa streets.
Na mshare the live, share the live.
Victoria Kanini Kialo asante, share live. Nimesikia siku hizi kuna share live, share live, tap tap, share live. Na mtume pesa.
Tap tap, share the live, na mtume pesa.
Caroline Mtuku asante, Mary Misita asante, Mtuku Meriani asante, Anne Mtuku asante, Winces Cheruiyot asante. Kama hatujakusoma tafadhali tuma tena. Tuma tena hata kama ni 10 bob ifike tukusome. Kama hatujakusoma tuma tena. Unaweza tuma kitu kidogo ndio chini ifike tukusome. Sub message inaweza pitwa. Kama hujasoma unatuma tena. Tunaweza ku appreciate pia, asante sana ukituma. Patrick Karaite asante. Boniface Kirui asante. Susan Waweru asante. Hamed Ali asante. Lewis Mtama asante. Pamela Mtuma asante. Wala hamjasomwa tumeni niweze kuwasoma tafadhali. Miriam Mwechelesi asante. James Wamutegi asante.
Ya, alafu guys, wale ambao mnatuma msiogope kutuma, tuseme ni pesa ngapi.
Maureen Thomas asante.
Tusoma tu jina bila pesa.
Hatusomi jina.
Hatusomi pesa ya amount. Whatever ukituma 50,000, 1 shillings, 10 shillings, we appreciate.
Maureen Thomas asante. Willimani Bunyasi asante. Kelvin Toikoek asante. Makena Ndereva asante. Pentine Kipruto asante. Christine Kinyo asante. Kennedy Uhuru asante. And I'm appealing, let's start this, let's start advocating, yani to create cancer awareness. Let's create cancer awareness, watu wapimwe, watu wajue hali yao ya cancer. Sasa hivi ile kitu tunaogopa ni cancer ndio inaua. Hata ukimwi haiui, cancer ndio inaua. Lakini hatutaki mpate ukimwi juu haiui. Na pia cancer should be declared a national pandemic so that treatment yake ikuwe free, be it in a government or private hospital, ikuwe free treatment for cancer. Sheria ipitishwe, watu wa cancer, cancer imesotesha Wakenya sana. Sheria ipitishwe na mtu akiwa na insurance ya SHA ikuwe na unlimited payment ya SHA, so that ukiwa na hiyo SHA una limit, inakuwa na limited, unlimited, you can use it anywhere. Unaweza tibiwa, utibiwe mpaka upone, na ikiwa hivyo hakuna Mkenya atakufa na kansa, watu wasitachanga hivi. Najua I feel ashamed kwamba niko hapa. Mbae ni aje umenyora, kamenyora.
Baba amejikojolea. Amekojolea jamaa.
Anakojoa.
Amekojolea suti. Ni uchungu sana kuona mbaya amekojolea suti ya mheshimiwa.
Amekojolea suti. Hebu
Mpe Pampers.
ana ayakwangi pampa.
Nani kuna Pampers hapo?
Haikwangi pamba ni mkubwa.
Ayaya. Ya umenikojolea ni baraka umeniachia.
Ni baraka hii.
Wacha nivumilie, nisaidie na kitu nipanguze hapa.
Aja bibi asiende aseme umekuja wapi?
Tafadhali changa tumaliza haraka haraka kwa sababu mtoto amenyora.
Ah.
Nimesikia kajoto fulani hapa.
Amenyoa. Umesikia kajoto.
Ni mbaya amenyora. Nimesikia kajoto.
Mbaya amekojoa. Sasa juu Mbae amekojoa na tutume ya Pampers.
Tafadhali.
Tumeni pesa ya Pampers. Tumeni pesa ya Pampers guys. Tubaye Mbae Pampers. Sasa hivi guys ukiwa na 500, 200, 300 guys.
Msanii Korosa anasema ametuma mpaka Fuliza na haja appreciatiwa.
Haya.
Msanii Koroso, asante sana.
Tubaye Mbae Pampers na 500, 600, 1000, 2000 guys.
Wacha niweze ku appreciate tena. Kamenyora.
Amekojoa tena mara ya pili.
Nimesikia kajoto. Tafadhali maliza niende nyumbani nika freshen up kwa sababu haka kajoto sasa kameanza kuwa baridi.
Anakojoa sana.
Ilianza kama joto. Sasa imekuwa baridi. Lakini kama nikamkojo kamba ni sawa.
Baraka ndugu yangu.
Hii suti nitapeleka kwa Adobe tu.
Mkoja Mbae. Aha.
Alafu nitakudonatea una suti.
Unajua suti moja.
So Pamela, wacha nianze. Penta Nyabuto asante. Pamela Chepkosgei asante. Konsolata Kiliswo asante. Nicholas Wanjiru asante. Gladys Chepkurui asante. Deborah Nyamwembe asante. Milka Njoroge asante. Michael Karanja asante. Mary Chepkogei, asante. Anthony Wainaina, asante. Gista Collections, asante. Brian Ranyari, asante. Kama uko na kampuni na iko na paybill number, tuma ya kampuni tuweze kusoma. Ndio tukumarket pia hapa watu wakuja wanunue vitu kwako. Kennedy Miguna, asante. Janet Chepeti, asante. Vivian Okechi, asante. Maureen Karidhi, asante. Purity Matenge, asante. Brian Kimtai, asante. Rona Onyambo, asante. Brenda Mukiri, asante. Mohamed Made, asante. Alan Oduor, asante. Peter Wainaina, asante. Diana Chepkurui, asante. Vincent Chepkoech, asante. Cecilia Maina, asante. Kennedy Uru, asante. Christine Kinyo, asante. Bentine Kipuruto, asante. Serikali Makena Ndereve, asante. Tuikoek Kelvin, asante. Willimina Bunyansi, asante. Maureen Thomas, asante.
Mwingine anaitwa Bright.
Bright, asante.
Ya, kama umetuma na hujasoma, comment hapo kwa comment section guys. Kumbuka tunachangia brother ambaye ako hospitalini hapa.
Naomi Akabaridi kamili.
Baridi imezidi.
Kwani huyu kijana
Ah guys, tubaie Mbae Pampers, tuma 500 200 guys. Ona Mbae amekojolea mheshimiwa hapa. Mbae amekojolea mheshimiwa.
Mbae umeachilia yote sasa nimeanza kusikia kabaridi.
Sasa imeenda hadi kwa viatu.
Tafadhali tuchanga haraka, unaweza kupata akienda ile ingine, alafu ikue wase apelekwe nyumbani.
Ah, bayo Pampers guys, baeni Mbae Pampers na 500 200 300 guys.
Ai. Mbae unaendelea kutoa tena, mbona nasikia kabaridi kanasonga sasa kwenda huko.
Baridi nasonga jameni. Ah guys, tubaie Mbae Pampers na 200 500 guys. Ukituma sema done, ukituma sema done, ukituma sema done hapo.
Okay.
Na zinaingia by the way zikabu.
Caroline Kaburu, asante.
Aha.
Esther Kioko, asante.
Aha.
Caroline Kaburu, asante. John Muiruri, asante.
Yes sir.
Damaris Chepkurui, asante. Beatrice Okioga, asante. Alusiola Brevi, asante. Dorothy Mose, asante. Beryl Changilu, asante. Naomi Yegon, asante. Job Mnene, asante. Sheila Wambwire, asante. Irene Akote, asante. Felix Okote, asante. Winfred Kijinji, asante. Kuna mtu ametuma pesa mingi sana kutoka majuu, Mwonjoru Turanira, asante sana Mwonjoru Turanira. Hata kama ulikuwa unatafuta kiti tungekupatia. Umetuma 5000. Asha Said, asante sana. Theophilus Onyoni, asante. Aaron Kimte, asante. Please, we want to end up this fundraising. Na
Mbona tunachanga?
Huyo ni Mbae. Mbae. Umekojoa ya. Mbae. Unajua umenyora? Umenikojolea lakini ni sawa tu. Ndugu yako bora apone, niko sawa. Huyo ni Mbae, ule kijana ambaye alitrend akipeana direction. Mbae. Ndugu yake ako na throat cancer. Ile kupeana direction video ilitrend ilifungulia ndugu yake apate support. Ako na unaitwa nani? Unaitwa nani? Muite Mbae. Unajua kwa Mbae? Ni wapi kwa Mbae? So huyu ni ndugu yake mdogo, huyu ni mamake, ako na watoto 6 na wote anafaa kulea, na huyo mmoja amewasotesha, wameishiwa kila kitu kwa nyumba. Naomba Wakenya wale mnanitizama, tafadhali tuma ile kidogo uko nayo. Let's fundraise for Mbae. Tuma hata kama ni 10 bob, 20 bob, 30 bob, 1000 wale mko majuu. Ndugu yake ako na throat cancer. Nataka kushukuru management ya KUTRH kwa sababu walimruhusu mtoto akaadmitiwa hata bila pesa, ametibiwa, amefanyiwa surgery. We need to pay the bill. Mali alitoka waliacha title deed. Tulia kidogo dada, daddy.
Ba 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 ba.
Waliacha bill ya 760,000 pale Chogoria PCA. Wakaacha na title. Sasa huyu mtoto amechoka, imagine hajalala tangu jana.
Sasa
Walikuja wakaadmitiwa by 3 am. Tangu hapo 3 am wameshinda hospitalini, wakalala kwa viti, wamelala kwa manyasi pale, hiyo baridi yote you can imagine. Mama ndio huyo anateseka hapa mpaka anayon. Situmalize hii mchango please, waende wakalale. Hebu nifungulie simu.
hatujalala by the way.
Tafadhali tumeni tuweze kulala.
50 200 500 guys.
Tuma ile kidogo, let's finish the fundraising in the next 10 minutes we are finishing.
Ndo Mbae alale, Mbae alale.
Niambie jina mwenye anataka appreciate hiyo.
Gilbert Mbuchuchu.
Gilbert?
Mbuchuchu.
Gilbert Mbuchuchu, asante.
Buchuchu.
Tuma tena Gilbert ingie.
Fred Kipkemboi, asante. Leona Wanjiru, asante. Fred wa Bomba, asante. Rilo Joda, asante. Tobias Kiplagati, asante. Peter Kamaru, asante. Jumba Rogers, asante. Julia Mkono, asante. Victor B, asante. Elias Maungu, asante. Beth Keruba, asante. John Omucheke, asante. Jennifer Karakuri, asante. Victor Kipchirchiri, asante. Sauda Mudhama, asante. Josephine Nyanaro, asante. Nicholas Musembi, asante. Sandra Karauti, asante. Vita Kiblagati, asante. Jacqueline Mutua, asante. Masi Kweyu, asante. Vivalin Chebeti, asante. Nikwanga na girlfriend primary anaitwa Jebet. Asante. Daniel Mainga, asante. Caroline Michuki, asante. Carlo Omusula, asante. Shelmit Kinya, asante. Bonves Machuka, asante. Noma Naman Peter, asante. David Gitonga, asante. Rael Cherono, asante. Justus Baya, asante. James Kioa, asante.
So wale mnashangaa tunafanya nini guys, hapa tuko KU Referral na brother ambaye anaitwa Lewis ako pale amefanyiwa guys, leo alikuwa pale theater. Hatujamwona tangu jana, tulifika hapa jana asubuhi hatujalala guys. That's why tuko hapa hivi. So mzidi kutuma guys, ile pesa ambayo mnatuma, ile pesa inaenda kwa matibabu ya brother ambaye anaitwa Lewis ambaye Chogoria tuko na deni na pia hapa KU tuko na deni tunadaiwa. So guys, kumbuka our target is at least 1.5 million, but so far 2 million at least and above.
2 million ndio walipe, ndio wapate 1 million, walipe bili hapa na ya kwenda kemo.
Yes. Na kuenda kemo. So guys, wale ambao mnatuma guys, tunachangia brother Lewis ambao wanatuma.
Wacha nisome wale wametuma. Huyu ni Mbae, ule mtoto ambaye alitrend, ndugu yake ako na throat cancer.
Shukrani.
So Sharon Kavanza Zande, Elisha Lesimo asante, Alfred Musalangani asante, John Madiga asante, Ndenga, Ndenga, huyu ni Ndenga, Damaklin asante, Cosmas Tolo asante, Wathiai Machari asante, Rahab Waweru asante, Ivon Mwakio asante, Robwini Ekol asante, George Okumu asante, Kailin Kayanje asante, Meshak Mreithi Ndenga asante, Ndegwa Ibrahim Haji asante, Benina Kerembe asante, Sheila Ndiema asante, Pesi Kawira asante, Alex Keidani asante, Erastus Mtiso asante.
Kerembe. Watu wa Meru wameanza kutuma.
Sasa tuone wale wameongezeka. Marion Saiku asante, Mary Ngati asante, Brian Kapiota asante, Joseph Okela asante, Elias Naibei asante, ndugu ya Marion Naibei, Gibson Muturi asante, Christine Mbuguru asante, Vena Obadia asante, Evans Rono asante, Dennis Ayuka Orongo asante, Rahabu Kabiru asante, Marceline Nyachio asante, Elisha Lemiso asante, Sharon Kavesa asante, Alfred Msalangani asante, John Madigi asante, Damalki Ndenga tulikuwa tumefika hapo asante.
So in the meantime, mheshimiwa akisoma zinaingia. Kumbuka guys, tuko na main date ya fundraising, tunaenda kwa kina Mbae tarehe 26 on Sunday. You guys, kama hata huna pesa, kesho asubuhi.
Hebu tuma message ya balance tujue ni ngapi. Ama wacha niwasome tu delete ndio utume.
Okay. Yeah.
Ama
Itaingia tu. So guys, the main date ya kwa kina Mbae tarehe 26 on Sunday, next week on Sunday guys.
hebu itisha balance.
Tuna pale kwa Kajunduthi Stadium Tharaka Nithi. So guys, TikTokers wote, the main date ya kwa kina Mbae visit ni tarehe 26. You guys, I hope hamtakosa kukuja. So we are here trying to support the family of akina Mbae due to the brother ambaye ako na cancer, throat cancer, na amefanyiwa operation leo kwa theater. Hata tujamuona guys, hatujui ako aje leo, but we are hoping for the best. So wale ambao mnatuma 50, 100, 300, Mungu awabariki sana.
Hebu tupige simu. Uko na simu tupige ndani? Babake kuna simu?
Eh,
Hebu nisaidie simu tupige ndani. Hii simu inaweza piga?
hiyo yangu haina credit.
Acha yangu inaweza piga.
Mama hata hana credit, imagine.
Na wamelala nje.
Tumesave, tutalala nje,
Hebu piga yako tuingie tu update watu watuambie mtoto ametoka aje theater. Ndio tutoke hapa tuendelee na fundraising kesho. Sababu sasa hii ni masaa ya kulala, watoto hawajalala tangu jana, waende waweze kulala kwa kitanda. Na ukifika mamu ile room tutakuchukulia waoge maji moto, alafu ndio walale. Sawa? Hata wewe uoge maji moto. Ni watu wangapi wako hapo? Eh? 20. Hiyo leta hiyo sasa, hiyo imeisha hiyo. 20, these are good people and the royal people.
Kuna kansa ya wapi?
Hakuna cancer ya throat. Watu wangapi wako hapo TikTok?
1.1.
1.1. Nasikia nimechoka Mbae pia unaona amemwaga maji hapo, inaonekana mtoto.
Mbae amekojolea mheshimiwa. Mheshimiwa mara mwisho ulikojolewa lini?
Mimi niko na watoto huwa wananikojolea na nafurahia wakinikojolea kwa sababu hiyo ni blessings.
Makojo ni baraka. So guys, kojolea mheshimiwa hapo na 500, kojolea mheshimiwa ni 300. Tuzidi kojolea mheshimiwa guys, ukiwa na 200 unakojolea mheshimiwa hapa. Na hii ni suti ya 200,000 guys. Unajua uko na chance ya kojolea suti ya 200,000.
Wewe hapana, hii si 200,000. Unataka watu waanze kuniaudit na mimi sina pesa.
Hii ni suti hatari sana, material ni ya sofa set lakini fundi alijaribu sana. So guys, tuzidi kusupport Mbae guys, tuzidi kusupport Mbae guys. Na tumesema hizi tunakojolea mheshimiwa na pesa ngapi? Unakojolea mheshimiwa na pesa ngapi guys? Kojolea mheshimiwa na 500, 1000 guys. Na the support inaendea Mbae. Mbae amejikaza, hata mimi mbele nimelala, hata bado kidogo nikukojolee sasa. So tuko hapa hivi kusupport.
Huyu mtoto ukiona ameenda haja ndogo hapa kwa sababu ya kuchoka.
Kuchoka.
Na hii suti yangu ndio nimesikia kajoto fulani, temperature imechange. Nikasikia joto imekuwa mzuri, lakini kidogo nikaona tumaji, nikajua Mbae alikuwa anaenda haja ndogo, amefikiria ako kwa kitanda. Huyu mtoto hawajalala. Huyu ni yule Mbae ambaye alitrend kwenye mtandao akichukuliwa akirekodiwa na mtu wa boda boda. Huyu mtoto ndugu yake ako na throat cancer. Na hiyo video imesaidia huyu mtoto amesaidia ndugu yake aweze kutibiwa. Alikuwa pale Chogoria, walikuwa hospitalini, hangeweza kudischargiwa ama kuwa referred kwa sababu ya bill ambayo ilikuwa ni 760,000. Wakapeana title deed ya land. Imagine title ikienda hao wameisha. So they need to clear that bill. Kisha hapa KNA, KUTRH mahali ameletwa, I appreciate the management led by the CEO ambaye ni Dr. Wacha niwasomee CEO. Anaitwa Dr. Zainab Gura ambaye ameturuhusu hata tukae hapa tuweze kufundraise mahali hapa alikuwa amelala hapa nje. So I want to appreciate you for coming through for Mbae, for whatever the little you have sent kwa mtoto ambaye ako na cancer aweze kutibiwa. I'm also appealing to Kenyans, leaders, especially elected leaders, come up with a policy whereby cancer should be free treatment for all. People have suffered because of cancer. We, nani? Abidan. Toto ni ngapi?
Ndio watu wanatuma mpaka na confuse sana, zinaingia. Mwambie tu wazidi kutuma, kutuma, kutuma tukiconfirm.
Ndio nataka ukidelete, mark all the messages or delete. Leta ni appreciate wale wametuma alafu to delete messages.
But sasa kuna zile za saa 6, saa 7 ndio zinaingia.
Ndio tunataka tuangalie ni ngapi ile tumefika. Abidan bana. Tumechoka. Leta nikusaidie kuangalia kama una. Hujui.
Iko sawa ndugu yangu, ni ile sasa Wakenya watu wanaonyesha Wakenya wamekubali huyu ndugu yangu. Wamemkubali na zinazidi kuingia.
Hebu tuma balance hivi.
So ukiangalia kama yenye ona message ilikuwa ya saa 6 na dakika 5, sasa tuko saa ngapi?
Achana hii. Hii ni so we need to get the real balance.
Na sasa tuko na 45. That means from
Ilikuwa inakuja around 200 and something.
so real balance
So nataka hebu apply for the balance. Ungefanya hivi.
tulikuwa tusha
Fanya hivi hivi. Uone kama reduce messages. I hope hakuna yenye unahitaji hapo. Na hao watu wa kureverse, ukishatuma 100 mbona una reverse sasa?
usidelete ya Tinder. Kuna mzungu hapo wa Tinder.
Hii ya Tinder si delete.
Usidelete.
Wewe kwani uko mpaka hizi applications za dating zote?
Tunatafutia kijana pesa na
Mpaka Tinder unatafuta pesa Tinder.
najaribu kuchat na wazungu wasaidie ndugu yetu ambaye ako na kansa.
Wewe Tinder wewe sema unatafuta kuomoka.
Na chat na wazungu.
Shida ni ya Sharp Boys.
Na chat na wazungu, na chat na wazungu guys, na ukitaka pia kuchat na wazungu wa kutumia pesa wani DM na kufundisha kuongea na wazungu wanatuma pesa.
Sharp Boys.
Naomba tuweze kumaliza hiyo live, but tunataka tupate balance. Hebu wewe Swale, tuma nitakurudishia.
Saa 6 na 11. Ngoja na 40.
Tuma kama
Ikileta message ya saa 6 na
Kuna message ilikuwa imekuja around 200 and something na imepotea.
ngoja ya saa 6 maybe na 30 ama 40.
itakuwa
Wale tu ile update imekuja hapa naona ni 260,000, but hii ni ya saa 6 na 46.
Hiyo sasa ndio the latest.
260,000.
Wapi makofi ya watu guys? Tumemanage kuchanga 206.
260,000, but I know you can do more. Nikimaliza hii live wale mtaingia mtatumatuma itafika kama 300,000. So huyu ni Mbae. Ule mtoto ambaye alitrend kwa sababu ya kusema Mbae. So asante sana Los Gisharu, wale wametuma pesa mzuri lazima mu appreciate kama Los kutoka majuu. Gichuru, Rose Gichuru 4000. Muli Mbae ule mtoto alitrend, ndugu yake ako na throat cancer. Kwao ni maskini hoe hai. Kama unataka kujua hoe hai, hata choo iko karibu kuanguka. Nyumba ni ya matope, floor iko mbaya, wako hali mbaya, eh?
Hali ni mbaya, hawana hata choo na gate.
Choo na geti hawana, hata geti si mbaya alisema.
Kwa hawana gate.
Swale anasema ametuma check.
Swali haijafika hii hapo, itafika December.
Yake haijafika.
Hiyo ndio ita determine. Naomba mtume tafadhali.
Tukifunga guys, bado mchango inaendelea na bado namba iko, hata kama hauna pesa leo ama kama pia umetuma leo pia you can still send tomorrow.
Tulikuwa tumefika 260,000 but inaendelea ku update, I'm very sure.
Yeah. Unazidi ku update yao.
Ambie afikisha 300.
Nataka tufike 300.
Yes.
Tulikuwa tumefika 260, hiyo 40,000 I know you can.
Yes, watu wa US jamani, watu wangu Australia, Germany.
Na ukituma acha ku reverse 100. Hiyo ni aibu sana. Wewe unatuma 50 bob tena una reverse. Hata kama ulikuwa na shida, si shida yako hii 100 ikiingia hapa hata utabarikiwa upate 100,000.
Acha tuongee na watu wangu wa ng'ambo, watu wa Germany, Australia, America, watu wangu jameni, tusaidia ndugu yetu wako na kansa, na ningependa ukiwa hata na 10,000, hata 50,000, 1 million, 3 million, tusaidie jameni, tunahitaji
So the latest ile ambayo imeingia ni 262,000.
262,000.
Naomba niweze kumalizia hii live hapo. Nani atanichukulia huyu mtoto sasa na yeye asikie hii baridi kidogo?
Mlete.
Eh?
Mlete.
Sawa, nisaidie sasa mtoto aende alale. Mkiangalia sikuwa nadanganya, ndio hii hapa.
Ukiangalia mheshimiwa
Nimesema hii si kusweat. Mtoto amemwaga maji.
mtoto amekojolea mheshimiwa, onyesha tu mtoto.
Na unajua hii ni baraka. Mtoto akikukojolea kama amelala, those are blessings, usimgonge. Furahia, hii ni nini? So we were fundraising for Mbae. Wala hawajatuma, andika hiyo namba kabla utoke online. 0711 57 17 36.
Yes.
0711 57 17 36.
7, 18, 36. Yes, yes.
Hebu waambie ulikuwa mfani, tusiwaambie, tutawaambia tukicombine zote.
Combine zote.
Wakati tumefika target ndio tutawasomea tumefika target. Ajanga kuambia watu, unajua ukiambia watu umechanga 200,000 hata tumewaambia wanaweza tulia na tunahitaji kuchanga 2 million na huyo mtoto.
2 million. But tuna motivate kidogo kidogo.
Ni aje madam? Ni aje uko na swag hivi, uko peke yako? Ha?
Lakini waziri ni fire si fire.
Umesaidiwa? Umepata huduma? Kwa wale mmetuma asante. Hii pesa hebu transfer kwanza hii 262 kwenda M-Shwari bana.
So guys, as per now tumefika 262, tuzidi kutuma guys, tuko 262,000.
Transfer wa kurudisha kamia mia wakose. So naomba nimalizie live yangu hapo. Abida ni utaendelea?
Mimi nasikia kukojoa.
Sawa, hiyo utafanyia huko kwingine.
Update za mtoto.
Hebu namba ya mzee iko wapi nipige? Tupeane updates.
07 07 68 66 11.
Wacha tuwape update ya ule mtoto ambaye ametolewa theater. Mmeongea naye tangu atoke? Anaitwa nani?
Mzee anaitwa Martin Kiahi.
Halo. Habari yako Martin? Kwa majina anaitwa Geoffrey Mosiria.
Mimi ndiye katibu mkuu wa ushirikisho na huduma kwa wananchi gatuzi la Nairobi, na leo nimeextend huduma mpaka huko Meru, Tharaka Nithi kwa sababu ya Mbae. Sasa nataka kuuliza hivi, tuko hapa nje tumefundraise around 262,000 na watu wanaendelea kutuma. Mtoto amemaliziwa kutoka theater?
Ametoka theater. Sasa hii amepelekwa na amepelekwa ICU.
Amepelekwa ICU.
Kwa ICU. Leo sasa ndio wakati nilikuwa naenda hapo hakuwa ameamka. Sasa alikuwa amelala.
Amewekwa kwa hizo mashine zinamsaidia kupumua. So tunamwombea apone na Mungu yuko na mtoto atapona katika jina la Yesu Kristo. Wewe unaombanga?
Sana sana.
Na familia yako Mungu amewafungua, amewatoa kwa ile umaskini mlikuwa pale kupitia kwa huyo kijana anaitwa Mbae. Tumempea jina Mbae kwa Mbae. Kwa Mbae amefanya kitu mzuri, na leo tumesema lazima tujitume. Tuko na mama hapa nje na wacha tuombee huyo mtoto kwamba akiwa pale kwenye ICU madaktari waweze kumshughulikia vizuri ili tutoke na furaha ile siku atatoka katika hiyo hospitali. Na ndio maana tunaomba Wakenya waweze kutuma kitu ile kidogo wako nayo. So utatu keep on posted.
Nasikia tu.
Sawa.
Nasikia.
Wacha pia hawa tuwapeleke walale, hawajai lala, wako na usingizi na wasumbua. Ili walale. Sasa hii imekuwa late tangu jana, unajua kukosa usingizi mpaka leo kwa sababu ya mtoto ni uchungu sana, huwa inauma sana. Kama mimi huwa inaniuma sana, lakini nataka kukuambia kwamba Mungu atakutimizia, sawa? Na uombe sala ya Our Father who art in heaven mara 10 kabla upumzike. Sawa.
Sawa.
Tumeweza kuwa brief kwamba mtoto ametolewa theater, alikuwa anafanyiwa surgery ya throat, amewekwa ICU kwenye mashine zimsaidie kupumua. Atakapoamka pia tutawapatia brief. We keep you posted. The kid is on oxygen because of this throat cancer, but I'm appealing to Kenyans, please let's support this young child. Ndugu ya Mbae ambao ni 0711 57 17 36. Ndugu yangu Obidan, asante sana for this initiative. Services za Nairobi tumezi extend mpaka Meru, huko Tharaka Nithi. Huyu alienda huko, huyu mimi ndio spokesperson wake wa jamii hapo kwa jamii, lakini alienda huko Meru kuchangisha, kuonyesha mahali alizaliwa. Mfanye research mahali alizaliwa. Sisi tunakuanga wachapakazi na huwa tunapenda kusaidiana na tupendi kuona mtu akiteseka. Na mimi inaniuma sana nikiona mtu anateseka. Hata huyu ndugu anaendelea kuteseka na ule mtoto anafanana na wewe, hiyo tuongea hapo kando. So let's end the live there.